Lovely people, I hope you're doing good. I hope mmeamka salama. And we thank God for everything. Tunaona hapa wakina Riaga hapa, timu Riaga, vile wanachezewa akili zao, wanaletewa ile spirit of confusion, hata ile nini vile wamepewa waambiwa, vile walivyoambiwa wafanye instruction ambayo mtume amesema wafanye, hawajafanya, hawajaelezea vizuri. Maanake tunaona Riaga ndio huyo pia naye kasharogwa, kashageuzwa akili, haezi waelewa hawa tena. Sasa wamemweka hiyo spirit ya kuwa asiwakumbuke wale, hata wakimwendea, yani wakimkuta Riaga hivi nini asiwakumbuke tena, awakatae, hata yataka kuwauma na kuwauma. Na information instruction ambao wamepewa ni kuwa avalishwe nguo zingine, avalishwe nguo zingine mpya na waombe kabla wafike pale, manake yale watakwenda kupata pale hayatakuwa mazuri. Na wao wanafika pale wanakuwa yani wanakimbia kimbia sana, wataki kuomba. Kuna mmoja ana suggest tuombe, mwingine wanajaribu lakini wanataka tu kukimbia kwenda. Na tumeona vile wamefikia Riaga, ndio huyo pia Riaga mwenyewe hawatambui, hata wataka kuwauma, hataki hata wasimshike. Unaona, na waliambiwa wambadilishe manguo, manake zile nguo wamevalishwa ni za ule mbalamwezi ama sijui ni nani, zile nguo za kichawi zile ndio amevalishwa. Ndio haya jamani, yani uchawi umezidi kila mahali, umezidi. Ni maombi tu kila ninavyohuwa nawaambia, tunaomba bila kukoma, manake ukifurahi kidogo hivi huwa shetani naye hapendi, analeta kizungumkuti kingine ambacho pia itabidi tu sasa unasahau na ule furaha uliokuwa nayo. Sasa muhimu ni kuzidi kuomba, tuzidi kuombea pia Riaga, manake wakati pia huku kwa Devu ukiwa na shida huwa yuwasaidia sana pakubwa. Sasa tuzidi kumwombea as well as pia tuzidi kuombea Mary na Bella, wanapitia wakati mgumu sana, manake Mary alisaidia sana, alivyosaidia saidia hivi inakuwa vitu inamgeukia yeye sasa. Anahitaji maombi yetu sana, manake ule mapito ambayo Mary anapitia jamani, yanahitaji roho, yanahitaji neema ya Mungu ya kuvumilia, na Mungu awape nguvu na ampe roho ya kuvumilia, na Mungu amsaidie apate mtoto wake, manake yeye yuang'ang'ania maiti ambayo si yake, asema ni ya mwanawe, wakati Jay kashaonyeshwa kuwa mwanawe hakufa. Sasa tuzidi kumwombea ili Mungu afafanue, Mungu aoneshane kuwa mtoto yuko wapi, apate kupata mtoto wake. Manake mama akiwa hana na mtoto wake hakuna raha, hawezi kuwa na raha ukiwa uko na watoto wako, hawezi kuwa na raha kabisa. Sasa tu kama wazazi, kama wakina nani, tuzidi kumwombea Mary pia, Mungu amzidishie nguvu na Mungu amfungulie njia, Mungu ampe neema ya kuvumilia haya yote na mjaze nguvu, manake apate mtoto wake. Na Bella pia Mungu ampe hekima ya kuhandle hii situation, manake we yataka roho. Ni hayo tu watu wangu, kindly subscribe, kindly comment pale pia na wewe, and then tusalimiane pia tujuane, and be blessed and have a blessed week. May God protect you and bless you. Love you.